Hata nasi tutaondoka dunia hii.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa yote na tunakushukuru kwa sababu umemfikisha.
Amen.
Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tunataka tusome maandiko hapa kwa ufupi. Ometana bake soman ng'olyondet. Tutasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ni wa 11.
Amen.
Kuanzia 18. Tuvumilie tusikie neno, kwa sababu Mungu ndio mwisho wa kila jambo.
Amen.
Kindote Mungu sang'et kiribech ngachek choto kesopchoti.
Amen.
Mwae ng'olyondet kole, na Bethania alikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Uyahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na kwa Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungalikuweko hapa, ndugu yangu hangelikufa." Kwa ufupi nasema Mungu abariki neno lake.
Amen.
Jamani, tutasonga kidogo, tusonge nyuma kidogo. Zote tunakufa kulingana na vile Mungu alisema ya kwamba kila aliyezaliwa na mwanamke, tutatofautiana tu kwa namna tutakufa. Kuna watu wanakufa kwa ndege, kuna watu wanakufa kwa vita, kuna watu wanakufa kwa namna mbalimbali. Lakini haya yote ni kwa sababu Yesu hayuko duniani. Alienda mbinguni na akasema, "Nitakaporudi na nimiliki dunia hii, kifo, shida, magonjwa na kila kitu yataondolewa." Kwa hivyo jamani, tufarijiane kwa jambo hili ya kwamba Peter ametutangulia, sisi ndio tunafata. Tuweni na nguvu, tuweni na nguvu na tumpe heshima yake kesho, tumlaze pia kama vile wengine wote wamelazwa. Nataka tu niseme ya kwamba hakuna kifo ambayo utasema mbaya, hakuna kifo ambayo utasema mzuri. Yote ni kifo ambalo Mungu alimwambia Adamu, "Siku mtakula, mtakufa." Kwa hivyo Yesu akaja akatuambia, "Mkiniamini mimi, mkiniamini mimi," akasema, "hakika mtakuja kushinda kifo." Hiyo ndio kwa sababu napata Wakristo wengi wanang'ang'ana Jumapili, siku gani wanaenda kanisani kutafuta usafi wa moyo wao, ili siku moja kati ya siku hizi tushinde kifo, kwa sababu yule tunayemwamini alishinda nini? Kifo. Kwa hivyo farijianeni kwa jambo hilo, na nikiomba hivi, hata kesho ndugu yetu aliyelala, nafikiri tusiwe na maneno mengi sana. Kesho ingekuwa siku ya mahubiri, hata kama mahubiri itachukua masaa 2, kwa sababu lazima watu waambiwe kuhusu habari hii. Na kama kuna mtu ambaye nitapendelea sana awe karibu na mimi, pengine ni daktari, watueleze kwa nini inakuwa hivi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naombeni ya kwamba farijianeni kwa maneno haya machache, na nasema msilie kama na watu msiyejua mambo yanatendeka. Tunajua ya kwamba kila aliyezaliwa na mwanamke atakufa. Sisi tukuwa hivi, sisi ni maiti mpaka Kristo aje atukomboe.
Amen.
Kwa hivyo nasema Mungu awabariki. Tutakapofungua mwili hii, tuwe na nguvu. Yametendeka, yametupata, yamepata maboma ingine yote. Ni mambo ambayo yako na hatuwezi kuepuka. Tumezika watu kwa hii mlima hii, sio kijana huyu peke yake. Tumezika Martin hapa, Ndiwa pia ni mtu wa hapa, licha tulimzika Endebess, ni mtu wa mlima hii. Kwa hivyo hapa hapa Tulwet hapa, mambo mengi yametupata na lazima tukubali. Jambo la kufanya ni tuambie Mungu ashuke Na aweze kutukinga sisi, atusaidie. Licha ya kwamba kuna kifo, lakini Mungu anaweza kupunguza.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Wacha na tuombe. Nataka tu muwe na nguvu, mjue ya kwamba peter na hata sisi tutaenda.
Amen.
Hiyo ndio kwa sababu tumemfanyia shughuli, tumemshughulikia, tumemleta, tunaenda kumzika, kwa sababu Mungu alisema utarudia ardhi, na hiyo ndio kwa sababu tumemleta peter, tutamzika. Kesho hii tutamzika mwingine tena hivi hivi. Kwa hivyo ni mambo ambayo yako na mwanadamu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tutaomba.